Mwanamke huyo aliyefahamika kwa jina la Endesh Molel mwenye umri wa miaka 72 anayefanya biashara ya kuchoma mahindi, viazi na miogo ametelekezewa mtoto mchanga wa kiume mwenye umri wa miezi 2 baada ya binti mmoja kuja kwenye eneo lake la kazi na kumuomba amshikie mtoto akidai anakwenda uani na kutokomea kusikojulikana. Bi Endesh amesema baada ya kuona binti huyo hajarejea kumchukua mwanae, alienda kwenye kituo kikuu cha polisi Arusha na kutoa taarifa kuhusiana na tukio hilo na hatimaye aliondoka na kichanga hicho kwenda nyumbani. Aidha, binti huyo alitelekeza pochi iliyokuwa na nguo za mtoto pamoja na kadi ya kliniki, hali iliyopelekea jina na umri wa mtoto kujulikana.
Nimepokea mtoto kuanzia saa 12 tarehe 14. Namshukuru Mungu nimepata wafadhili akanipeleka polisi, nikaripoti. Nikafika nyumbani saa 6. Watoto wangu amepokea kwa shangwe, amependa. Lakini ujue kwamba nyuma lazima na maswali. Jirani anakuja anasema hivi na hivi, nikasema hamna shida, tutapima na binadamu kama sisi. Sawa eh? Mamangu hapo ndio mmefika mwisho, nikaleta mtoto hospitalini, kapimwa mzuri, kakutana na nikaitwa polisi, mwenye mtoto amepatikana, lakini sio anataka mtoto, anataka dawa yake ambayo iko kwenye hiyo pochi niliyoacha hapo. Anaumwa? Kawambia haumwi, lakini anataka kwanza kukujua wewe uliokuachia mtoto, maana tumemuuliza unajua huyo mama? Hatujui. Najua mtoto wake? Sijui. Ndio ameulizwa hivyo akashindwa kujibu. Kaambia na mimi sijui. Tumekutana tu kama sisi tunavyokutana hapo. Kwa kweli mimi nimebaki na ule wenye kituo. Nikamuuliza akaniambia ni mtoto ya pili anatelekeza. Sisi ndio tunayo. Amekuja kumuiba hii mkubwa ndio tumeona tumlete polisi, ndio tumekuja kukutana na arabi yako.
Unashauri nini sasa jamii?
Mnashauri kwamba mwanaume usitelekeze msichana. Alafu msichana akipata mimba usitelekeze, mpelekee mama yako, ukoo yako, au funga vizuri usiue, weka hapo barasani au mkabidhi mtu yoyote. Maana sisi tunapokea, sisi tunasimama kabisa tumpokee wajukuu wetu, ndio taifa la kesho. Huyo mtoto ataenda kuwa rais.